Mchezo wa mpira ni kama kazi zingine, kama mtu anaenda ofisini anafanya kazi. Kwa na sisi tunachukulia hivyo, kwa hakuna kazi ya mwanaume wala mwanamke.
Cheza mpira wengi kuna ile wanapenda kujiweka mionekano ya kiume, lakini wewe umebaki kwenye ule uhalisia wako.
Baada ya mpira nategemea kuwa mama. Timu sasa hivi zipo nyingi na timu za wanawake sasa hivi ni ajira, nalipa vizuri.
Klabu gani ambayo unahisi ukichezea ndoto zako zitakuwa zimetimia?
Sasa hivi hakuna mtu mwenye future labda anatamani acheze Simba Yanga. Sasa hivi ukimwona kama Clara, Opa wapo nje. So na sisi pia tunatamani siku moja na sisi tufike kama wao walipofika. Mtu kama hajitumi afanyi chochote huwezi ukaitwa timu ya taifa.
Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana kwenye Top Star ya FGTV, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunafahamu vitu vingi kuhusiana na mastaa na hasa hasa ambao tunakuwa nao kwa siku husika. Na kwa siku ya leo bana, tupo ndani ya Fountain Gate Arena na tumefanikiwa kukutana na mrembo ambaye yeye anachezea katika timu ya Gates Program inayoshiriki ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera yuko ndugu yangu Ramadhan Mbegu ambaye yeye anahakikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa. Karibu sana tupige story na huyu ndugu yetu mrembo kutokea Gates Program. Kama tulivyokuambia awali kwamba leo tuko ndani ya Fountain Gate Arena na by the way tumekutana na mrembo ambaye yeye anakichapa kutokea klabu ya Gates Program inayoshiriki ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Jasana.
Joyce Abubakar.
Okay, wewe unacheza namba ngapi?
Goalkeeper.
Kipa. Okay. Joyce, ulianza lini kucheza mpira?
Toka nipo shule.
Ni muda gani?
Ni muda mrefu.
Sasa hivi unasoma?
Hapana. Nacheza tu mpira.
Okay, sawa. Bana, kuna dhana ambayo imejengeka sana mtaani kwamba wanawake mpira wa miguu ni mchezo wa wanaume, lakini sasa hivi tumeona ni miongoni mwa michezo ambayo inatoa ajira kubwa sasa kwa wanawake. Wewe unadhani ukisikia kauli kama hiyo unaichukulia?
Yaani mimi nachukulia kama mchezo wa mpira ni kama kazi zingine, kama mtu anaenda ofisini anafanya kazi. Kwa na sisi tunachukulia hivyo, kwa hakuna kazi ya mwanaume wala mwanamke. Yes, mimi ndo nachukulia hivyo.
Sawa, labda out of goalkeeper ni namba gani nyingine ambayo unacheza?
Striker namba 9.
Striker namba 9. Ushachezaga na namba 9 mara ngapi?
Yaani safari yangu ya mpira toka nimeanza kucheza mpira nimeanzia ndani. Kwa goalkeeper ndo sasa hivi na miaka 3.
Okay, ilikuwaje mpaka ukawa signed kuwa mchezaji wa Gates Program?
Safari ndefu, tunajua kwenye tasnia ya football. So leo nitakuwa sehemu tofauti. Maana nilianza kucheza ligi kuu Geita Gold and then nikarudi, nikawa nafanya mazoezi nyumbani, Dar es Salaam.
Nyumbani ni wapi?
Yes. Nikaanza kufanya mazoezi kondo Gates kanitafuta, maana Gates ndio ilikopo ya Dar es Salaam. Yes, tulianzia kule ndo sasa hivi tumekuja Dodoma.
Okay, sawa, lakini tumeona pia wewe ni mrembo by the way na sasa hivi tumeona wacheza mpira wengi kuna ile wanapenda kujiweka mionekano ya kiume, lakini wewe umebaki kwenye ule uhalisia wako. Wewe imani yako ikoje katika mwanamke kujibadilisha kuwa na muonekano wa kiume sasa kwa wacheza mpira? Imani yako iko vipi?
Naipenda kazi yangu. So siwezi kubadilika maana ni kitu ambacho napenda. Kwa baada ya mpira nategemea kuwa mama. Yes, ipo hivyo.
Okay, labda umepanga kuwa mama kwa baada ya muda gani mbele?
Miaka 3.
Miaka 3. Sasa hivi una miaka mingapi?
22.
Na mlikuwa Messi miaka 25 hivi tayari.
Yes.
Okay, kuna watu wengi ambao wako mtaani sasa hivi wanacheza football sasa wadada. Una neno gani ambalo labda unataka kuambia?
Cha kuambia wazidi kupambana, wasikate tamaa, wazidi kufanya mazoezi. Timu sasa hivi zipo nyingi na timu za wanawake sasa hivi ni ajira, nalipa vizuri. So tupambane, tusife moyo. Yes.
Sawa, unaweza ukanitajia list ya magolikipa wako bora watano ambao kwa kweli unawatazama kama kioo au role models?
Wanaume, wanawake?
Au wote tu, hata wanawake, wanaume, au tuanze wanawake watatu labda au na wanaume watatu.
Wanawake watatu. Wanawake Najat Abbas.
Anacheza timu gani?
JKT.
Haya, mwingine?
Janet.
Janet yupo timu gani?
Simba.
Simba. Mwingine?
Rita.
Yuko wapi?
Yanga.
Rita wa Yanga Princess.
Yes.
Okay, upande wa kiume?
Diarra.
Diarra namba 1. Kwa nini Diarra?
Napenda anapocheza. Yes.
Nini ambacho cha tofauti ambacho unahisi Diarra anacho magolikipa wengine hawana?
Footwork. Yes.
Okay, out of Diarra wengine wawili ambao wamesalia.
Wale waliosalia. Abu Twalib.
Hapo Twalibu Mshere.
Yes.
Mwingine wa mwisho?
Wa mwisho. Yule golikipa alikuwa Fountain, sasa hivi yupo Tabora.
Fikirin Bakari.
Yes.
Okay, sawa bana, shukrani sana bana. Unaitwa nani umesema?
Joyce Abubakar.
Joyce Abubakar. By the way, Joyce pia tumeona pia kwa sasa hivi mpira wa miguu umeajiri watu wengi na by the way tumeona wachezaji wa kike ambao wanapata nafasi kucheza nchi nyingine kama Clara Luvanga ambaye anakipiga katika klabu ya Al Nassr ya klabu ya kina Cristiano Ronaldo. Lakini pia kuna mtu kama Opah Clement. Nataka kufahamu kutokea kwako, unaiona wapi future yako kwa siku za hivi karibuni? Labda ni klabu gani ambayo unahisi ukichezea ndoto zako zitakuwa zimetimia?
Yaani kwa sasa hivi, yani timu yoyote ukicheza ndoto yako inatimia, ni kuonesha juhudi, kupambana. Sio lazima ucheze Yanga, Simba, JKT. Naamini ukicheza timu hizi Fountain, sijui timu zingine, unatoka vizuri tu. Kikubwa ni kupambana, kuonyesha ulichokuwa nacho cha ziada, uonyeshe na walimu. Pia mchezo wa mpira ni wa watu wengi wanatazama, so mtu anapopata nafasi ya kucheza unaonesha. Kwa kama una future, yani sasa hivi hakuna mtu mwenye future labda anatamani acheze Simba, Yanga. Sasa hivi ukimwona kama Clara, Opa wapo nje. So na sisi pia tunatamani siku moja na sisi tufike kama wao walipofika. So yes.
Sasa labda kwenye familia kuna mtu ambaye ashai kucheza mpira wa miguu, labda mama au shangazi, bibi, au ni wewe tu imetokea automatic?
Kwetu peke yangu tunacheza mpira.
Na mpo wangapi kwenye familia?
Watatu.
Watatu. Wa kiume wangapi?
Hakuna wa kiume.
Wote wa kike. Hamna kwa wengine hawachezi hao wadogo zako wa kike?
Labda upande labda wa mama mdogo ndo yupo mmoja anacheza football.
Anacheza timu gani?
Yupo kwenye academy.
Okay. Bana, nikushukuru sana Joyce Abubakar, miongoni mwa wachezaji ambao wanachezea katika klabu ya Gates Program. Kwenye timu yako ya Gates Program ukiomba utaje top 5 wachezaji ambao mara nyingi ukicheza nao wewe una enjoy sana kucheza nao ni nani na nani?
Naanza na backline ya nyuma. Meo
Nani?
anaitwa Zura. Zura, Neema, mwingine anaitwa Eva. Nyuma mbele ambao pia na enjoy kucheza nao, najua kabisa hawa nikicheza nao wananipa matokeo. Joan, Winifrida na Priska.
Okay. Mpaka sasa hivi pia mko mnashiriki ligi kuu ya wanawake. Unadhani kwa wewe kuwa ndani ya Gates ni sehemu sahihi wewe kufikia ndoto zako sasa kucheza katika soka la ushindani la kimataifa?
Yes, ni sehemu sahihi. Yeah. Ni sehemu sahihi. Pia nitaongeza juhudi ili nizidi kwenda sehemu nyingine zaidi ya hapa.
Okay, sawa, nakushukuru sana Joyce Abubakar. Labda tumalizie kipindi, tunamalizia malizia. Ulisema role model wako nani? Yaani mmoja tu ambaye unamtazama kama role model. Yaani wewe kwa kila kitu ambacho unakifanya.
Wanaume au wanawake?
Yeyote tu.
Wanaume.
Yeyote tu, yeyote.
Yeyote. Najat.
Nani?
Najat Abbas.
Najat Abbas yuko wapi?
JKT.
JKT Tanzania. Najat Abbas umemtaja kwenye ile list ya magolikipa wako bora, umemtaja, lakini pia sasa hivi kwenye role models umemtaja huyo. Unadhani kitu gani ambacho anacho Najat Abbas ukilinganisha na magolikipa wengine wa kibongo?
Ni mbongo. Yes, na tuzidi pakubwa, so tunajifunza kupitia yeye. Pia ni mkongwe ko inatulazimu sisi tumfuatilie, maana tunajifunza kupitia yeye, anafanya makubwa, anafanya mazuri kuanzia timu yake hadi timu ya taifa, so lazima tuige kupitia kwake.
Ushawahi kuitwa timu ya taifa?
Yes.
Umeitwa mara ngapi?
Mara moja.
Okay, na ilikuwaje? Unaweza ukashare moment, ilikuwaje mara baada ya kuitwa kwenye timu ya taifa? Na ulicheza mechi gani labda?
Hapana, sikucheza mechi. Yes, ila niliitwa under 17
Ilikuwa mwaka gani?
mwaka juzi.
Ilikuwaje? Unaweza ukashare moment na sisi kidogo.
Ni kama tulikuwa kwenye ligi, tuna list ikatoka kuwa tunaitwa timu ya taifa.
Kipindi hicho upo timu gani, Geita au wapi?
Hapana, nilikuwa ligi daraja ya kwanza.
Kwa Geita.
Nilikuwa naitwa Masala Princess ipo Dar es Salaam. Yes, ndo niliitwa pale. Yes.
Okay. Sasa hivi na let's say sasa hivi ukaitwa pia katika timu ya taifa, by the way uliitwa miaka 3 nyuma. Kidogo umri ulikuwa bado. Sasa miaka miwili I mean, kidogo umri ulikuwa bado. Sasa hivi ukiitwa unahisi kitu gani ambacho taifa linakudai kama mchezaji wa kike ambao unakipiga katika klabu ya Gates Program?
Ikitokea nafasi tena, ni kikubwa ni kupambana kwenye timu yangu. Najua kuonekana timu ya taifa ni kuipigania timu yako, kupata ushindi, matokeo, unaipaje timu yako ushindi. So unapamba, yani una focus vipi kwenye kazi yako, unaonesha nguvu gani, unajituma kiasi gani. Hivyo ndo maana mtu anaitwa timu ya taifa. Kwa mtu kama hajitumi, hafanyi chochote, huwezi ukaitwa timu ya taifa.
Bana, kushukuru sana. Kuna mtazamaji anakutizama, lakini pia kuna mrembo, kuna binti ambaye yeye naye anacheza mpira wa miguu na anatamani hichi ambacho unakifanya. Una neno gani la kumwambia ambaye anakutizama sasa hivi?
Wasichoke kututazama, pia kutusapoti katika kazi yetu ya mpira, wasichoke. Pia wasitukatishe tamaa, yani nje ya mpira kuna maneno mengi ya kukatisha tamaa. So si tunaomba tusapoti.
Bana, kushukuru sana.
Asante sana.
Poa poa. Kama nilivyokuambia awali, tumefahamu vingi kutokea kwa mgeni wetu ambaye tumemwalika kwa siku ya leo, anafahamika kama Joyce Abubakar ambaye yeye anakichapa katika klabu ya Gates Program inayoshiriki ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Ni matumaini yangu umejifunza vingi, umejua vingi kutokea kwake, na pengine wewe kuna mrembo ambaye unatazama sasa hivi FGTV kupitia Top Star, unatamani kufikia sehemu ambayo kafikia mrembo, utakuwa umejifunza vingi, lakini pia umenasa zile mbinu 1 2 3 ambazo zitakuwezesha wewe kufikia sehemu ambayo kafikia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera yuko ndugu yangu Ramadhani Mbegu ambaye amehakikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa. Lakini pia shukrani nzima kwa timu nzima ya FGTV ambao wao wamehakikisha kila kitu ambacho unakiona kinakaa sawa.